Hadi leo.
Ninafahamu kuwa vikoba na michezo inatusomesha, kutuvisha na kutulisha, lakini isiwe sababu ya mama yangu kusahau wajibu wake wa kunilea. Namshangaa sana baba, anatumia muda mwingi kujenga miradi na kuwekeza pesa ili niziendeshe nikikua. Anasahau kunijenga mimi. Hivi nikiharibika, nani atasimamia pesa zake au kuendesha miradi yake?
Jumbe mzuri sana huo.
Ili kukwepa majukumu, baba yangu aliamua kunikataa nikiwa bado mchanga. Hivi sasa ameona na nawiri na mama anang'aa, amerudi kuomba radhi. Sijui tumsamehe au na sisi tumkatae, ila nitamwomba mama tumsamehe, maana mtoa hukumu siku zote ni Mungu. Wazazi wetu, mnapokoseana jitahidini kutafuta suluhu ili muondoe tofauti zenu. Kamwe msikimbilie kuachana. Tunakuwa wapweke kuishi na mzazi mmoja wakati mzazi mwingine yupo hai. Kwa nini mnatuadhibu kwa makosa yenu wenyewe? Ee Mungu, nakuomba nchini Tanzania single father na single mother wote wawe ni wale waliofiwa na wenza wao tu, wengine tafuteni suluhu.
Hakuna kuachana hapo. Masingle mothers na masingle fathers tumesikia.
Ninawapongeza sana viongozi wa dini kwa mafundisho mazuri mnayotupatia, lakini kuna wachache wanaotumia kivuli cha dini kudhulumu, kufanya ukatili, kutapeli na kuendekeza ushirikina. Tuiombe jamii isibweteke, ichunguze. Je, huko madrasa, Sunday school, mabwenini na vituo vya kulelea yatima kuna usalama?
Wazazi wangu hawajui kutofautisha matunzo na malezi. Wakinisomesha shule nzuri, wakanilisha mlo kamili na kuninunulia mavazi. Haya yote ni matunzo. Malezi ni pamoja na wao kuwa mfano mzuri wa kuigwa, kunipongeza, kunikosoa na kulinda mazingira yanayonizunguka.
Ujumbe umefika.
Utakavyonilea ndivyo nitakavyokuwa. Mimi ni bendera, ninafuata upepo. Pia mimi ni maji, ninafuata mkondo. Daima mtoto hufuata kisogo cha nina. Hivyo basi, ninaomba mnilee vyema, kwani usiponifunza wewe, nitafunzwa na ulimwengu. Kumbuka, mchelea mwana kulia hulia mwenyewe.
Safi, makofi kwake tafadhali kwa ujumbe mzuri.
They say I'm a slow learner in my class. It's true, but I am a good dancer and a good singer too. No one cares about the talents I have. They all focus on the marks I get. Please, parents and teachers, stop calling me ignorant. Find a method of teaching me. I know I'll be even better than those who you call sharp learners today.
Safi, good message. Ujumbe mzuri sana huo.
The greatest destroyer of peace is abortion, because if a mother can kill or abandon her own child, that's evil. Girls and women, no matter what happened, don't kill or abandon your child. Just keep their pregnancy. And you dishonest doctors, stop aborting us for the sake of man. Maybe if men could get pregnant and give birth, they could not be rejecting pregnancies.
Wow, makofi mengi sana kwao tafadhali kwa jumbe nyingi.
Sema bado eh? Namalizia.
Yeah.
Hebu tuwapigie makofi jamani.
Tuwaongeze makofi mengi kwao.